Tunajenga barabara ya Nyakanazi kwenda Kibondo kilomita 50. Tunajenga Kidawe hadi Kasulu kilomita 67. Tunajenga Kasulu hadi Manyovu kilomita 68.25. Tunajenga Kanya hadi Kadiama Mvuge kilomita 70.5. Tunajenga Mvunge hadi njia panda ya Nduta kilomita 59.35. Tunajenga Nduta hadi Kabingo kilomita 62.5. Tunajenga pia njia panda ya Nduta hadi Kibondo mjini kilomita 25.85. Lakini pia tunajenga Kazilambwa hadi Changu na tunajenga Uvinza hadi Malagarasi kilomita napo 51. Jumla ya fedha zote zinazotumika ni bilioni 560. Nataka niwaeleze ndugu zangu, nilipoteuliwa kuwa rais nilikaa chini nikasema siwezi nikauacha mkoa wa Kigoma ukaendelea kubaki nyuma. Na ukitaka kuendeleza taifa lolote au mkoa wowote, lazima swala la usafiri, wazungu wanaita na waha wanaita infrastructure, lazima uliweke mbele. Lakini utapangaje mbinu za miundombinu kama huna watu utakaokuwa unawaeleza na kuelewa? Na ndiyo maana ndugu zangu wa Kigoma, na hili nalisema kwa wazi, nilipoteuliwa tu kuwa rais nilisema ni lazima nipange mikakati ya kuwapata mawaziri wa kutosha kutoka Kigoma. Lakini kuna faida. Ndege ina faida kubwa katika maendeleo. Nimefurahi hapa nilikuwa naonyeshwa picha. Ninyi wajanja kweli watu hapa. Ikimuonyesha Zitto anateremka kwenye ndege ya Bombardier. Nimeshangaa ninyi wajanja kweli watu wa Kigoma. Hii mlipanga kunionyesha mimi? Si mngemuonyesha mwenyewe? Kigoma oye! Ndege oye! Kwa hiyo katika swala la ndege tumepanga kuupanua huu uwanja ili Watanzania wawe wanaamua akiwa anatoka Kigoma, nigulire kasindiria amabere yaguye yalambabaze he Maria we Maria we he Maria wange sindomuheba Maria. CCM oye! Kigoma oye! Tanzania oye! Kwa hiyo tutanunua meli mbili zingine mpya Ziwa Tanganyika. Nimechoka kusikia ajali ajali za mamitumbwi kwenye Ziwa Tanganyika. Lazima hili likome. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Kigoma. Tunataka kwenda mwelekeo mpya wa kutengeneza Kigoma mpya. Lakini pia ilikwenda sambamba na haya ninayoyasema, wengine wanaweza wakasema ni uongo. Kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi.
Na mtazamaji wa Channel 10, hivyo kama ndivyo unavyoona, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anaondoka katika viwanja vya Lake Tanganyika, mkoa wa Kigoma. Alikuwa akinadi sera za chama na vilevile pia ameweza kuwanadi wabunge ambao wanawania nafasi mbalimbali katika chama hicho cha Mapinduzi, kama alivyosema kwamba zaidi ya mawaziri watatu wanatoka katika mkoa wa Kigoma. Hivyo ameomba wananchi kupigia kura chama hicho kuanzia nafasi ya urais, wabunge pamoja na madiwani.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.